بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia asbabu naili mahabbatillah, sababu za kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ambazo zitanipelekea mimi na wewe ndugu yangu katika iman kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ghayatu kullu mu'minin, lengo la kila mu'min, lengo la kila muislamu, nailu mahabbatillah, ni kwenda kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaiha yas'a umrahu kullahu, na kwa ajili ya kuyatafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula, mwanadamu anakwenda mbio umri wake wote kwa ujumla. Wama ta'abbada almuta'abbidun, na hawaabudu wale wenye kuabudu, illa lilwusuli ilaiha, isipokuwa lengo lao la kuabudu na kufanya ibada ni kwa ajili ya kuyatafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taraku shahawati almuharrama, na wala hawakuyaacha matamanio ya haram, illa litahsiliha, isipokuwa ni kwa ajili ya kuyapata na kuyatafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula. Wala badhala shuhadau arwahahum, na wala hawakuzitoa mashahidi roho zao, Illa liajliha, isipokuwa ni kwa ajili ya kuyatafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula. Waman ahabba Allah, na yule ambaye atampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbahu Allahu, Mwenyezi Mungu vile vile na yeye atampenda. Wa ahabbahu ahlu samai, na watampenda watu wa mbinguni. Wa rufi'a dhikruhu, na utajo wake utakuwa juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya viumbe vya Allah vilivyokuwa vyema. Wa hadha ridwan Allahi wa jannatah, na atakwenda kuipata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na pepo ya Allah jalla fi ulah. Wa fi dhalika tibul hayati dunya, na katika hilo ndiyo kuyapata maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia. Walfawzu alakbaru fil akhirati, na kufaulu kukubwa siku ya kiyama, siku ya mwisho. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, moja kwa moja ningependa tuangalie sababu ya kwanza ambayo itanipelekea mimi na wewe kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Sababu ya kwanza, qira'atul Qur'ani, ni kuisoma Qur'an bitadabburi, kwa mazingatio, watafahumi limaanihi, na kwenda kuifahamu maana ya Qur'an, wama urida bihi, na yale yaliyokusudiwa ndani ya Qur'ani hiyo. Hii ndiyo sababu ya kwanza ambayo tukiifanya tutakwenda kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini Waislamu tunatakiwa tuwe na sifa ya kuisoma Qur'an na vile vile kuizingatia Qur'ani wakati tunaisoma na kuifahamu maana yake na vile vile yaliyokusudiwa ndani ya Qur'ani hiyo. Waman tadabbara alqur'ana, na yule ambaye atakuwa anaizingatia Qur'an, salaha bihi qalbuhu, atakwenda kuutengeneza moyo wake, atakwenda kuusuluhisha moyo wake, wastaqama ala amri llah, na atakuwa na msimamo juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii Quran? Walau kana min indi ghairi llah, na lau kama ingekuwa Qur'ani imetoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangapata ndani ya Qur'ani hiyo kuna ikhtilafu nyingi sana. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla fi ula anasema katika surati Nisa aya nambari 82, afala yatadabbaruna alquran, je, hivi hawaizingatii Qur'ani wanadamu? Walau kana min indi ghairi llahi, na lau ingekuwa Qur'ani imetoka kwa asiyekuwa Allah jalla fi ula, lawajadu fihi, wengepata ndani ya Qur'ani hiyo ikhtilafan kathira, ikhtilafu nyingi au makosa mengi ndani ya Qur'ani. Aya hii inatupa muongozo mambo mawili. Jambo la kwanza, huwezi kuizingatia Qur'an kama huifahamu Qur'an. Huwezi kuifanyia kazi Qur'an kama huifahamu Qur'an. Na maanisha ya kwamba hapa kuna umuhimu sisi Waislamu kuwapeleka watoto wetu kwenye madaris na sisi wenyewe kwenda kusoma. Lengo ni nini? Lengo ili tuweze kujua Wakati tunaisoma Qur'an, Qur'ani ile inamaanisha nini? Inatuelekeza nini? Ndiyo tutaweza kuizingatia Qur'ani ile na kuyaelewa yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani na kuyafanyia kazi. Lakini leo maal asafi shadid, wazazi wamesimama imara juu ya kuwapeleka watoto wao mashule na kulipa gharama ya juu, lakini wamekwenda kuisahau dini yao. Watoto wanakuwa sana wamebezi katika upande wa shule. Na ukitaka kuyajua hayo, si mtoto wa kike wala mtoto wa kiume, mara nyingi anapomaliza class 8, darasa la 8, huwa vile vile madarasa inapungiwa mkono wa baibai. Kwa nini? Hatokuwa na uwezo wa kuchanganya masomo ya shule na masomo ya madrasa. Masomo ya madrasa yatakuwa yanamtatiza, masomo ya madrasa yatakuwa yanampa uzito. Mtoto yule anaendelea na shule. Lengo ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kutafuta happiness. Happiness hiyo inayotafutwa ni kwa kupitia elimu hii ya kidunia ambayo tumeipa kipaumbele. Haya ndiyo matatizo makubwa ambayo tupo nayo sisi Waislamu, kwa kukosa watoto wale kuielewa Qur'ani na kuifahamu Qur'an. Leo tumepata watoto ambao ni majambazi ndani ya majumba yetu. Leo tumepata watoto ambao ni wahuni ndani ya majumba yetu. Tumepata watoto ambao ni walevi ndani ya majumba yetu. Kwa sababu gani? Tuliidharau dini yetu, tukaipa kipaumbele dunia, na leo haya ndiyo matokeo yake. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo tunaipata kwenye aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa muongozo, anatupa mwelekeo tuweze kuisoma Qur'ani ili tuweze kuifahamu maana yake na tuweze kuizingatia na kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini faida ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anadhihirisha ya kwamba hii Qur'ani inatoka kwake, haikutoka kwa kiumbe chengine. Ndiyo maana akasema, na lau Qur'ani kama ingalikuwa inatoka kwa mtu mwingine asiyekuwa Allah, ndani ya Qur'ani kungekuwa na makosa mengi, lakini kwa sababu inatoka kwa Allah, Qur'ani ile iko salama, haina matatizo wala haina makosa. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Muhammad, Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe, kitabu ambacho kina baraka ndani yake. Liyadabbaru ayatihi, lengo waweze kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatadhakkara ulul albabi, na ili waweze kukumbuka wale ambao wana akili timamu, wana akili ambazo ni salama. Hiyo ni Suratu Sadi aya nambari 29. Wa sababu dhalik, na sababu ya hilo, anna man tadabbara alqur'ana, hakika yule ambaye atakuwa na sifa ya kuizingatia Qur'an, ihtada bihi, itamuongoza Qur'ani hiyo. Waman ihtada bihi, na yule ambaye ataongozwa na Qur'ani, wufika likulli shay'in qawimin, atawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ambacho kilichonyooka, juu ya kila kitu ambacho kilichokuwa sawa. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, inna hadha alquran, hakika ya hii Qur'an, yahdi lillati hiya aqwamu, inamuongoza yule ambaye kwamba aliyenyooka. Hiyo ndiyo sifa ya Qur'an. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 9. Waqala jalla wa ala aidan, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, ja'alnahu nura, Tumeijalia Qur'ani ni muongozo, nahdi bihi man nashau min ibadina, tunamuongozea yule tunayemtaka kutokamana na waja wetu. Vipi Qur'ani inakuwa ni mwangaza? Vipi Qur'ani inakuwa ni nuru kwa mu'min, kwa Muislamu? Mfano, mwanadamu huyu anataka kwenda kuzini, anataka kumkosea Allah jalla fi ula. Kuna muongozo ambao unamuongoza ndani ya Qur'an, kuna nuru ambayo inamuangazia ndani ya Qur'an, inamkataza na kumwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Moja kwa moja alitaka kuingia kwenye giza la dhambi na maasi. Baada ya kuikumbuka Qur'an ikaweza kumuonyesha mwangaza, ikamuondoa kwenye giza na kumpeleka katika nuru. Hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba ja'alnahu nura, tumeijalia Qur'ani ni mwangaza, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongozea yule ambaye tunayemtaka kutokamana na waja wetu. Hiyo ni Suratu Shura aya nambari 52. Wapenzi katika imani, hiyo ndiyo sababu ya kwanza ambayo mimi na wewe tutakapoamua kuifanyia kazi, tutakapoamua kuitekeleza, tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, sababu ya pili ambayo itakuwa chanzo na sababu kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi ula, ataqarrubu ila Allah bin nawafili ba'da alfaraidhi, kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ibada za sunna baada ya ibada za faradhi. Fa innaha tuwasiluhu ila darajati almahbubiyati ba'da almahabbati, hakika mtu anapotekeleza ibada za sunna zinampelekea kufikia kwenye daraja ya upendo baada ya upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, ikiwa faradhi zenyewe tunazikwepa, je, zile sunna tutaweza kuzitekeleza? Ikiwa faradhi tunazikimbia, hatuziwezi, hatuna haja nazo, fama balu nawafil, itakuwaje zile sunna ambazo ni miongoni mwa sababu ambazo zinatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi ula? Qala jalla wa ala fi alhadithi alqudusi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika hadithi alqudusi, wama yazalu abdi, na hato acha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, anajiweka karibu na mimi kwa kupitia ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka inafikia nampenda mja wangu yule. Hii ni dalili, tena ni hadithul qudusi. Allah jalla fi ula anathibitisha kwa Muislamu, kwa mu'min ambaye atakuwa na sifa ya kuzitekeleza ibada za sunna, anayapata mapenzi ya Allah jalla fi ula. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, ni hadithi ya 6502. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1782. Hiyo ni sababu ya pili ambayo tutakapokuwa nayo itatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujiweka karibu kwa kupitia sunna ambazo tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwelekea Allah jalla fi'ala. Athalithu, sababu ya tatu, dawamu dhikri llahi ala kulli halin, kudumu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, katika kila wakati.
Billisani walqalbi, kwa kupitia ulimi na kwa kupitia moyo, walamali, na kwa kupitia matendo, walhali, na kupitia hali ya kawaida. Mwanadamu anatakiwa awe na sifa mahala popote anapokaa, iwe anafanya kitendo fulani, iwe anafanya jambo fulani, au amekaa akapumzika hafanyi amali yoyote, awe na sifa ya kumkumbuka Allah jalla fi'ula. Wadhalika, na hilo, anna man ahabba ahada, hakika yule ambaye mwenye sifa ya kumpenda mtu fulani, akthara min dhikrihi, huwa anafanya wingi wa kumkumbuka na kumtaja. Natoa mfano mdogo hivi. Leo mwanadamu anapotokea kumpenda kiumbe fulani, hasa kwetu sisi wanaume kumpenda mwanamke au mwanamke kumpenda mwanamume, huwa haipiti siku, haipiti saa, haipiti dakika, huwa kila akikaa anamkumbuka na kumtaja mtu kama yule, na wala haoni haya mahala alipokaa, amekaa na nani, amekaa sehemu gani. Maadamu anampenda hawezi kuficha upendo wake, kila akikaa huwa anamkumbuka na kumtaja mwanamke yule au mwanamume yule. Fakaifa biman ahabba khaliqahu, basi vipi inatakiwa iwe kwa yule ambaye mwenye kumpenda muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah jalla fi ulah, ambaye aliyeniumba mimi na wewe, tunatakiwa ndio tunafanya wingi wa kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula, kwa sababu yule ambaye kwamba ni mwanamke unayempenda, yule ambaye ni mwanamume unayempenda, kaumbwa na Allah jalla fi ula. Vipi umkumbuke zaidi aliyeumbwa na Allah na umeumbiwa wewe kuliko yule aliyekuumbia? Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi ambao kwamba mlioamini mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala kumkumbuka kwa wingi. Enyi ambao kwamba mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase Allah, mumsafishe Allah asubuhi na jioni. Huu ni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Ahzab kuanzia aya nambari 41 mpaka nambari 42. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitawataja, nikumbukeni enyi viumbe vyangu nami nitawakumbuka. Huu ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti Allah nikumbuke mimi na wewe, tuwe na sifa ya kumkumbuka Allah jalla fi'ula katika kila mambo ambayo tunayoyafanya, tunapokuwa makazini, tunapokuwa majumbani, tunapokuwa mitaani, tunatakiwa tumkumbuke Allah jalla fi'ula. Tunapomkumbuka Allah, Allah na yeye atatukumbuka. Kaangalie Suratul Baqara aya 152. Waqala jalla wa ala fil hadithi alqudusi, na amesema Mwenyezi Mungu katika hadithi alqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu pindi anaponidhania Mola wake mimi kheri. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nipo kwenye dhana ya kiumbe changu, lakini ni pindi kiumbe changu kinaponidhania mimi kheri. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nipo pamoja naye pindi anaponikumbuka, pindi anaponitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi, pindi kiumbe changu kikinikumbuka kwenye nafsi yake, anaponitaja kwenye nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu.
Wa in dhakarani fi mala'in, na pindi kiumbe changu kitakaponikumbuka na kunitaja katika watu waliokuwa wengi, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nami nitamtaja na kumkumbuka katika sehemu ya watu wengi waliokuwa bora kuliko wale ambao alinitaja akiwa nao. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 7405. Muslim kaipokea kwa nambari 2675. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8137. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tupo katika sababu ambazo zinatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sasa tunaingia sababu ya nne, mushahadatu birrillahi wa ihsanihi wa ni'amihi albatinati wadhahirati. Mushahadatu birrillah ni kushuhudia wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihsanihi, na ihsani yake, wa ni'amihi, na neema zake, albatinati wadhahira, zilizokuwa wazi na zile ambazo zilizofichika. Fa innaha da'iyatun ila mahabbatihi, hakika tunapokumbuka vitu hivyo vinatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Wadhalika, na sababu ya hilo, anna al-abda, hakika ya huyu mwanadamu, yataqallabu fi ni'ami llahi mundhu khuliqa, anajipendua na kujigeuza geuza na anaogelea neema za Allah subhanahu wa ta'ala, mundhu khuliqa, tangu alipoumbwa mwanadamu huyo, tangu Allah subhanahu wa ta'ala aliponiumba mimi na wewe, tunaogelea katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jiulize jinsi gani Allah jalla fi ula alivyoweza kukuficha ndani ya tumbo la mama yako, ndani ya viza ambavyo ni vitatu. Lengo anakulinda wewe na mimi tusiweze kupata madhara na magonjwa aina yoyote ndani ya matumbo ya mama zetu. Hatujui tulikuwa tunakula vipi, hatujui tulikuwa tunakunywa vipi, hatujui tulikuwa tunakwenda haja kwa jinsi gani na aina gani, hatujui tulikuwa tunapumua na kupata hewa safi vipi. Yote hii ni neema ya Allah jalla fi ula ambayo amenijalia mimi na wewe. Thumma sabila yassara, kisha baada ya hapo Allah jalla fi ula kenda kuifanyia wepesi njia ya mama yako na mama yangu, tukaweza kutoka tukiwa salama ndani ya vizazi na matumbo ya mama zetu. Lau yule aliyekuzalisha akaambiwa mchukue mtoto huyu mrudishe pale mahala alipotoka, lan yastatia abada, hatoweza milele kulifanya hilo. Yote hii ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala.
Mpaka leo tumefikia katika umri ambao tunajielewa. Tumepitia neema nyingi za Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na pindi mtakapoamua kuzifanyia hisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, hamutoweza. Yupo mwanadamu mwenye uwezo wa kuzifanyia hisabu neema za Allah? Rudi kwenye mwili wako, angalia una neema ngapi za Allah jalla fi ula. Rudi katika maisha yako uangalie una neema ngapi za Allah jalla fi ula. Huna uwezo wa kuzifanyia hisabu neema za Allah jalla fi ula. Kaangalie suratu Ibrahim aya nambari 34. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna yoyote kwenu nyinyi wanadamu ambaye yuko na neema isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Allah jalla fi ula. Hakuna neema ambayo upo nayo isipokuwa neema ile inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yaghfalu wala yanam, asiyeghafilika wala asiyelala. Leo una macho mawili, hiyo ni neema. Alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Je, hatukumjalia mwanadamu macho mawili, walisanan wa shafatain, na ulimi na nyama mbili za mdomo? Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa hodari katika kuumba. Ushawahi kumuona mwanadamu ambaye yupo na mdomo na hana hizi nyama mbili? Nyama mbili zinamsaidia katika kutegua na kutenganisha maneno. Leo ukisema baba, ni nyama zinafanya kazi. Leo ukisema hapana, ni nyama zinafanya kazi. Ni neema ya Allah. Ukitaka kujua ni neema, kamuangalie mwenye matatizo aliyepata kansa ambayo ni ya mdomo, Allah atuepushe, alipokwenda kukatwa nyama mbili hizo, vipi anazungumza mwanadamu yule? Ndio utajua hii ni neema. Lakini sasa hivi huwezi kujua kama ni neema. Unaogelea katika maasi, unaogelea katika kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna mwanadamu ambaye yuko na neema isipokuwa inatoka kwa Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 53. Walbasharu majbuluna ala hubbi man yuhsinu ilayhim, na wanadamu wanavutiwa na yule mtu ambaye kwamba mwenye kuwafanyia wema na mtu ambaye mwenye kuwafanyia mambo mazuri. Fakaifa biihsani llahi ala alabdi, inakuwaje wema na ihsani ya Allah juu ya mja wake? Wa huwa mutatabi'un la yanqati'u, na wema wa Allah na ihsani ya Allah kila siku inakuja kwa mwanadamu wala haikatiki. Wallahu yuhibbu min abdihi an yashkurahu, wallahu yuhibbu min abdihi an yashkurahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwa mja wake, kwa kiumbe chake awe na sifa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yuhadditha bi ni'matihi, na aizungumzie neema ya Allah, aidhihirishe neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in tashkuru yardahu lakum, na pindi mtakaposhukuru wanadamu Mwenyezi Mungu atawaridhia na yeye. Wapenzi katika imani, jambo la kushukuru limegawanyika sehemu mbili. Kuna kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ambazo alizotujalia katika maisha yetu, lakini pia Sisi wanadamu kuna kushukuru kwa yule mwanadamu mwenzako ambaye atakuwa amekufanyia wema, atakuwa amekufanyia jambo zuri, unatakiwa umshukuru baada ya kukufanyia jema na zuri lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hawezi kumshukuru Allah yule ambaye hatokuwa na sifa ya kuwashukuru watu. Yaani mwanadamu mwenzako amekufanyia mazuri, mwanadamu mwenzako amekufanyia wema, baada ya kukufanyia wema hautaki kumshukuru, hautaki kumfanyia mambo mazuri baada ya kukufanyia jambo kama lile lilokuwa zuri. Ukimpata mwanadamu wa aina hii, wallahi hana uwezo wa kurudisha shukurani kwa Allah. Kwa nini? Mtume anakataa, la yashkuru llaha, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nani? Man la yashkuru nnasa, yule ambaye hawashukuru watu. Bali kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa ilaikum ma'rufa, yule ambaye atawafanyia mambo mazuri, yule ambaye atawafanyia mambo yaliyokuwa mema kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, fakafiuhu, Mtume anasema mlipeni mtu huyo. Anayekufanyia wema watakiwa umlipe. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, je, hayakuwa malipo ya wema ni wema mfano wake? Anayekufanyia jambo zuri unatakiwa umlipe kama una uwezo wa kumlipa. Mtume anasema fa in lam tajidu ma tukafiuh, ikiwa hamwezi kupata cha kuweza kumlipa aliyowafanyia wema na mazuri, fad'u lahu, muombeeni dua mtu huyo mpaka muhisi ya kwamba tumemfanyia malipo yake mtu huyo. Leo maal asafi shadid, turudi katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Ni wangapi ambao wamefanyiwa ihsan na wema na wanadamu wenzao, lakini baada ya kufanyiwa wema malipo yake ni nini? Malipo yake ni uovu, malipo yake ni mambo machafu na mambo mabaya kwake yeye, kama hajawahi kufanyiwa wema. Naweza kutoa mfano mmoja tu. Mathalan, umeingia ndani ya gari, ndani ya matatu, umefikiwa pale watu wanachukuliwa pesa zao. Kondakta yule akifika kwako, ukitia mkono kwenye mfuko wako hauna pesa, haina maana kwamba ni fukara au masikini. Yawezekana katika zile haraka haraka za kuondoka nyumbani, kipochi chako ulikiweka juu ya meza na ulipotoka ukaona umekiweka kwenye mfuko wako. Sasa ukiingia ndani ya gari wewe una 100% ya kwamba mimi hela niko nayo. Kondakta anafika anakwambia, oya bro, pesa. Ukifanya namna hii hamna kitu. Na maisha yalivyokuwa magumu kwa sasa, Nairobi imegeuka shamba la mawe sasa. Utakapomwambia kondakta yule, samahani, nilikuwa na pochi naona nimeitia mfukoni, kumbe nimeisahau, kitaeleweka hapo? Hapo akieleweki. Mawili, upate msaada mtu akulipie, ama anakwambia mzee, shika chini, shika chini. Sasa ndugu yako pale, awe Muislamu awe si Muislamu, lakini ni ndugu yako kwa damu, kwa sababu baba yetu ni mmoja Adam, na mama yetu ni mmoja. Akamwambia kondakta, samahani bwana, wamdai pesa ngapi? Ah, huyu bwana mimi nataka 50 kwake bwana. Basi msipigizane kelele, 50 tu basi. Akatia mkono wake mfukoni. Haya bwana kondakta, ndio hii pesa ile bwana, akapewa. Wallahi, juu ya wema uliofanyiwa watakiwa umshukuru yule mtu alokufanyia wema, kwa sababu ungeaibika, ungeadhirika mbele ya watu, lakini akaistiri aibu yako, akasema hapana, leo ni kwa huyu, kesho itakuwa kwangu. Bana, hapana, shika pesa yake ndiyo hii.
Na pengine akakufanyia wema zaidi. Ndugu yangu, huko unakokwenda una nauli ya kufika? Hapana, ashika 500 hii utafika. Unatakiwa urudishe shukurani kwa yule mtu. Lakini leo maal asafi shadid, shukurani hiyo hakuna kwetu sisi wanadamu. Ndio Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Kwa sababu ukingoja shukurani, asante ya punda itakuwa ni nini? Ni mateke, ni maudhi, matusi na matukano, ndio utatukanwa Sheikh. Kwa hiyo Allah jalla fi ula anasema wa in tashkuru yardahu lakum, na pindi mtakaposhukuru wanadamu, Allah na yeye atawaridhia juu ya kurudisha shukurani kwake. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 7. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, bali llaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu muabudu, wa kun minashakirin, na uwe ni miongoni mwa wale wenye sifa za kushukuru. Hiyo ni Suratu Zumar aya nambari 66. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama neema ya Mola wako mlezi izungumze, idhihirishe neema ya Allah. Kaangalie Suratu Duha aya nambari 11. Wapenzi katika imani, ningependa kumaliza sababu ya tano itakayotupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi ula, ambayo ni sababu ya mwisho. Mubaadatu kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allah, kujiepusha na kila sababu ambayo itautenganisha moyo wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sababu ambayo unayoiona hii nikiifanya Allah ataniweka mbali mimi, watakiwa ujitenge nayo sababu hiyo. Kalmaasi, kama mfano wa kufanya maasi mbalimbali, walmuharramati, na kufanya mambo ya haram, walinghimasi fi maladhati dunia, na kuzama katika starehe za kilimwengu. Haya ni miongoni mwa mambo yanayotupelekea tuwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha tusibu alquluba bilqaswa, hakika ya mambo hayo yanausababisha moyo wa mwanadamu kuwa mgumu na kuwa msusuavu. Watubiduha anillahi jalla wa ala, na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sababu ya tano ambayo mimi na wewe tunapokwenda kuifanyia kazi tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, vijana wa Kiislamu wazinifu wakubwa, vijana wa Kiislamu ndio walevi wakubwa, vijana wa Kiislamu ndio wanaokula mihadarati, vijana wa Kiislamu ndio wanaopiga watu roba za mbao. Kisha alafu tunadai tunatafuta mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah atakuweka karibu? Vipi Allah atakupenda wakati yeye Allah jalla fi ula unavifanyia uadui viumbe vyake, wakati Allah jalla fi ula unamuasi katika maisha yako, vipi atakuwa pamoja na wewe? Ili Allah awe pamoja na mimi na wewe, tunatakiwa tujiepushe na mambo ya haramu, tujiepushe na maasi, tujiepushe na starehe za kilimwengu. Hizi starehe jamani, tutaziacha. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hazikuwa starehe za dunia isipokuwa ni starehe chache ndogo inayomdanganya mwanadamu. Miaka 70 unayoishi, miaka 60 unayoishi, kwa nini usimtumikie Allah jalla fi ula? Wapenzi katika imani, hizi ni sababu tano ambazo tutakapozifanya zitakwenda kusababisha tuyapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi ambayo niliyoyazungumza ili tukayapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.